Ndio mnakutana hapo katika michakaliko ya maisha, ndio mnakutana, mnapeana mkono, mnasalimiana kabisa, mnabaki hivyo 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 mbele ya kanisa. Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu. Neno hapo ni neno kubwa. Kukubaliana mbele ya Mungu na kanisa lake ni neno kubwa sana. Naomba nyinyi mmeokoka, hilo ni neno kubwa, kukubaliana mbele ya Mungu na kanisa lake, neno. Sasa mkishashikana mikono hivi, wewe utaanza kama ulivyoanza kule, si ndio? Wewe ulianza kupiga simu na nini ukaanza kujieleza. Sasa na hapa unaanza, unasema, rudia maneno haya: mimi Stephen Edward
Sawa. Mimi Steven Edward
nakupokea wewe Fidesiana Venus
nakupokea wewe Fidesiana Venus
uwe mke wangu,
uwe mke wangu,
tena naahidi kuwa mwaminifu kwako
tena naahidi kuwa mwaminifu kwako
katika taabu na raha,
katika taabu na raha,
katika magonjwa na afya.
katika magonjwa na afya.
Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Hapo sasa unamwangalia, wala usipepese macho. Kama hajawahi kuona jicho lako kali, halioni, na unamaanisha kile unacho kisema, kwa sababu uko mbele ya Mungu umemaanisha. Umeshanielewa? Kwa sababu hii haitarudi. Asante sana. Kimaliza hivyo, Kristiano nani hapa hamna kulembua. Kwenye kipengele hiki mnalitoa vitu vingine. Sawa. Mimi Fidesiana Venus ninakupokea wewe Stephen Edward uwe mume wangu. Kaza kaza hiyo, uwe mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, ikazie, katika magonjwa na afya, nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha. Hapo nipige tena ukitaka, lakini sio lazima. Hiyo haimo, imeongezwa tu. Haya, ukubali huo, haya ni maneno yangu, nirudie. Ukubali huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema na upendo wake, apate kuyabariki maisha yenu ya kiroho na ya ndoa yenu aliyowaunganisha Mungu, wanadamu asiwatenganishe kamwe. Hapa ninanuia tu, nafafanulieni tu, sawa? Ni maneno yangu tu. Samahani, pokee simu kuja kutu na mzima mwingine. Halo, Sasa kwa sababu muda umetuishia,